Bwana Shamsa Fodi sakata lake bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa ni Gift amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya Shamsa Fodi kupigwa na mumewe na kuamua kuposti mtandaoni akiwa analia na kutaka talaka zake zote tatu aondoke. Sasa basi mwanadada Gift amekuja kulizungumzia hilo swala na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline sana huko mtandaoni.
Tumekuwa wepesi sana wanawake, tumekuwa wepesi sana sana sana. Yanapotokea matatizo ya kimahusiano, sisi ndio wepesi sana kuyaweka, yani tuseme wazi, kuyaweka hadharani. Aidha utakuta tunaposti status kwamba hivi na hivi na hivi, kwa mtu akipita status anaona huyu tayari wamegombana na mwenzie. Wanaume ni watu wagumu sana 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 kuweka vitu vyao public. Wanaume ndo maana halisi wakapewa koromeo, uwaga wanaficha mambo yao, wanakaba, wanaweza kujizuia, lakini sisi wanawake kujizuia hatuwezi. Tunapoona vitu vimetushindwa sana, viko yani vimeingia ile moyoni, yani unashindwa jinsi ya kuvibabadua, kuvitatua. Unaona solution ni nini? Solution ngoja nivipeleke mbele ya public, huenda watu watanani. Sasa ile mbele ya public, watu wa karne hii sio watu wa karne hile, my dear zangu, vipenzi vyangu. Watu wa karne hii wapo watakao kuonea huruma kama sisi kina Gift, na kuna watu wengine watakao kudhihaki, wengine watakucheka. Kwa hiyo wanawake, vipenzi vyangu, ni kweli tunaumizwa na wanaume, tunapitia mambo mengi, lakini tujitahidi kwa uchache, yani tuwe tunajaribu kuwa na kama, yani kuwa na subira, yani tuwe tunajaribu kujizuia. Inauma, inauma, of course inauma. Unakuta jitu unalivumilia, janaume unalivumilia, kile janaume alivumiliki. Janaume malaya moto. Janaume wewe ndio unahangaika, unapambana kwa asilimia kubwa ndani. Yeye yenyewe lina kazi ya umalaya, yeye linajua tu labda ndani mmekula, mtoto kaumwa kaenda hospitali, wewe umeumwa umeenda hospitali, hakuna kitu chochote kinachowaza zaidi ya hizo tu. Yeye linawaza mambo, yani kila siku ni kukuchefua na kukukera. Ni janaume inakera. Lakini tujitahidi kipenzi zangu. Nimemwona Shamsa analia, anasema naomba talaka zangu, nimekuchoka. Pole Shamsa kipenzi, pole sana, ni anaumiza. Yani kama hujawahi kupitia mahusiano, kama hujawahi kuumizwa, kutendwa, huwezi kumuelewa Shamsa analia. Yani kama hujawahi kuumizwa, hujawahi kupitia mahusiano, yani ukaumia, yani janaume likakufanyia ikaika, huwezi kumuelewa Shamsa. Kwa sisi ambao tumepitia tunamuelewa. Mimi nakuelewa sana Shamsa, nakuelewa baby. Pole, najua unaumia, pole, lakini nikushauri punguza jazba. Punguza jazba, alafu hiyo video kama itawezekana hata kuidelete delete. Mtoto wa Kiislamu kudai talaka si sawa kwa imani ya dini yetu. Wanasema sio sawa, ni dhambi kubwa. Ni dhambi sijui, yani hivyo, yani sio sawa. Alafu tukiachana tu kwa upande wa imani ya dini, kuna ile kukaa mkajaribu kuongea wote wawili pande mbili, wewe na Mlilo, mkakaa mkaongea vizuri, mkaja mkasameheana, mkaja labda mkakaa mkaona tusolve hizi tofauti zetu, masuala yawe hivi. Utakuja utakuwa hiyo video unajua zinaishi, kwa utakuwa tayari ushaweka public, wenye kukudhihaki wamekudhihaki, wenye kukuonea huruma wamekuonea huruma, lakini tayari utakuwa yani vitu vinaishi kipenzi. Achana na hayo mambo, punguza hasira, punguza jazba, labda mnaweza mkakaa mkaelewana na ndoa ikaendelea. Jamani, ndoa ni kheri, ndoa ni baraka. Usidai talaka baby, usidai talaka. Yaani mimi nimeumia, nimeumia sana. Okay, anyway, mchezo jamani, mchezo group jipya linaanza kesho kutwa.
Yeah, so huo ulikuwa ni ushauri wa mwanadada Gift kwenda kwa Shamsa Fodi baada ya kudai taraka. Lakini pia ukiachana hilo, ya mwenyewe pia Shamsa aliruka live siku ya jana ambapo watu pia walimshauri kwamba asije akaachana na mumewe, kwani kuna watu wengi sana, kuna wadada wengi wanatamani na wenyewe pia wangekuwa na wanaume waolewe.
Asante Da Shamsa, shikamoo.
Na
Mi nakufuatiliaga kitambo sana. Naomba samahani kama nitakuingilia, utanisamehe, si unajua si binadamu. Mimi nisiwe mwongo, yani katika kapu ambazo nilikuwa nazipenda wewe na wewe mumeo. Kwa hili swala watu wengi limetuumiza, yani limetuumiza mno, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi maisha yetu, ila tulikuwa tunapenda kuangalia ni kapu yenu nyie. Sasa mnavyofikia hatua na wewe tena mnataka mwachane, sio vizuri. Alafu ukiangalia mna watoto, alafu kama unakumbuka hadi Diamond alishawahi kucomment au unaongopa?
Kweli.
Kwa ni tulikuwa yani tunaipenda watu wengi sana. Kwa hiyo swala sisi tumeumiza nalo. Mimi sikatai, mimi ni mdogo, ila na wazazi wangu mimi waga wanagombanaga na yupo mtoto ambaye anapenda babake na mamake wao wanagombana.
Kwa mimi nakuomba na, najua unijui ila mimi nakufahamu tu kupitia nini mitandaoni, ila nakuomba dada yangu, muongee aishe, mrudiane. Haipo binadamu ambaye hajawahi kukoseana, hipo na mtu kabisa unaweza ukapa kabisa mtu fulani hivi hivi na hivi. Mimi sijui ulichogombana nacho sikijui, ila nakuomba mukae chini muelewane hivyo. Mimi nilikuwa tu na hayo. Najua unaweza kujipambania mwenyewe, unaweza ukawasaidia watoto wako ni sawa, ila angalia pia upande wa watoto wako utawacha kwenye hali gani. Ujue maisha, mtoto akikaa na wazazi wote wawili kuna raha yake kuliko mtoto kukaa na mama au na baba peke yake, inakuwa sio vizuri.
Inshallah dua zako.
Sio dua zako, msamehe. Maisha wewe umegombana na wangapi mpaka sasa hivi? Wewe umri wako umegombana na watu wangapi? Au kwenye mahusiano yako huko nyuma uligombana na wangapi na mtu akakukwaza kabisa ukasema hili swala sijawahi kufanyiwa na ukamsamehe, maisha mengine yanaenda. Ukifikiria yule sio nini, sio mpenzi wako, yule ni mume wako halali. Kuna vitu viwili tofauti. Kugombana ni kupo, ila yule mkaka anakupenda. Alafu mimi nakwambia tu ukweli, kuna wanawake wapo wanamtamani yule bwana wako, anatamani kupata ile fursa ambayo umeipatia wewe. Mwanaume mweusi mrefu yule, afu ana upendo, watu wengi wanamtamani. Kwa hiyo mimi nakuomba ukae chini muongee, mwekane sawa jamani, sio vizuri.
Ndugu wangu nimekuelewa. Haina shida.
Aya, basi naomba ulifanyie kazi na kuomba.
Ndugu wangu, I'll do that.
Aya, usiku mwema.
Haya pia.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa Shamsa Ford. Ni kwamba wadau, mashabiki, wadau wa mitandao wote bwana wamemsihi asije akathubutu kuachana na mumewe kisa tu kwamba eti wamegombana siku moja, kuweka vitu bayana mitandaoni na mambo mengine kama hayo yanakuwa hayapendezi. Kwa hiyo watu wengi sana bwana wamemsihi Shamsa Ford arudi kwa mumewe bwana akaendelee na wakaendelee na maisha, amsamehe kama kuna chochote ambacho kimetokea, na afahamu kwamba haya mambo ya kugombana bwana yapo kwenye mahusiano, ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo Shamsa Ford bwana atakiwa arudishe moyo nyuma, watakane radhi na nini, mambo mengine yaendelee. So hayo ni maoni, lakini pia vile vile na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukawa na maoni yako, tunakuomba utuwekee hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.